Mtihani mkubwa unakuja zaidi hapa ni kuweza kuidentify. Hapa zoezi la support and resistance limeishia hapo. Zoezi linalokuja hapa ni kuidentify zile key level, au kwa jina nyingine naweza kuita kwamba kuidentify zile pattern ambazo zinakuruhusu wewe kuweza kuingia kwenye market. Kama una trade na shooting star kwenye market kwenye eneo la resistance, basi inabidi uidentify zile shooting star, au kama una trade na candle ambazo zenye nguvu kwenye market, bearish engulfing, kama ambavyo mimi natumia bearish engulfing kwenye market, inabidi uzi identify. Kwa hiyo kwa hapa ukijaribu kuangalia katika hili eneo, kwanza naweza kusema kwamba nimepata first shoulder, then second shoulder. Hapa ndio nitakaloamua candle gani ambayo itakuwa imeform hapa ili niweze kuingia, either ni bearish engulfing, mostly huwa natumia bearish engulfing. Tofauti na hapo sana huwa natumia shooting star. Sawa. Kwa hiyo kama nitatumia shooting star, basi inabidi ni identify zaidi katika hii channel. Nafikiri itakuwa darasa jingine kuweza kutrade na channel na kuangalia zile reversal point, key pattern hasa zinakuwa ni zipi. Kwa hiyo katika darasa litakalokuja nitakufundisha namna ya kutumia candle katika zile key level, namna gani ambavyo unaweza kutumia candle katika key level. So katika hili eneo naweza kusema kwamba nitahitaji kuona key pattern yangu katika hili eneo ambapo litaweza kuniruhusu mimi kuweza kusell mpaka katika hili eneo au mpaka katika hili eneo. Kwa nini nasema hivyo? Naweza kuona kwamba hapa price imerange kwa muda mrefu, baada ya kupush up ikarudi ka retest hapa, ikapush up then ikarudi down tena. Nao tunaona kwamba price pengine inahitaji kupush kwenda up. Sasa tutafahamu kwa sababu hapa ni vigumu sana kutoa maamuzi ya moja kwa moja kwa sababu hakuna key pattern zozote au candlestick pattern zozote ambazo zinanipa nafasi ya mimi kufanya continuation katika hili eneo, unless otherwise price irudi katika range ambayo ndio nimeeleza mwanzoni hapa. Na kama price inarudi katika range, basi ina maana kwamba utabuy mpaka kwenye hili eneo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba ili uweze kuingia katika hili eneo guys, sio kazi nyepesi. Kwa maana nyingine nasema kama price itahitajika kupush kwenda up, basi tujue kwamba tutakaa hapa kwa muda mrefu na ni high risk kutrade katika eneo la demand. No, kutrade katika eneo la supply area ni high risk sana, kwa sababu hili eneo lote ni eneo la sellers. Hata kama utabuy hautakuwa na uhakika moja kwa moja wa kugo long katika hili eneo, kwa sababu ni high risk. Chochote kile kinaweza katokea katika eneo hili. Sawa guys, ni high risk sana kutrade katika eneo hili. Kwa hiyo kama ilivyo ambayo ni high risk, lakini tutaangalia ni kitu gani ambacho market itatupatia. Lazima tupate candlestick pattern hapa ambazo zitatupa uelekeo sahihi. Je, either ni price ku reverse au kufanya continuation. Lakini kwa wakati huu, wakati kusubiria session ya London ituamulie, basi hili eneo letu litakuwa ni eneo la kutazamia chochote kile kutokea kwenye market. Sawa. Simaanishi kwamba hii ndiyo prediction yako moja kwa moja, hapana, ila matokeo ya market kulingana na session basi ndio atakayoamua. Kwa kipengele cha tano ni session. Kipengele cha tano katika uchambuzi wowote ule ni session, kwa sababu session ndio itakayoamua. Session ndio inakuamulia entry kwenye market.
Unaweza ukaona entry, lakini kama session sio ya kwako, basi market isifanye chochote. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba itabidi tusubirie session ili tuweze kuithibitisha hii setup. Hii setup itaweza kuthibitishwa endapo tu session itatoa uelekeo sahihi kulingana na direction yetu, lakini tofauti na hapo, hii setup haitakuwa na maana yoyote kwako sokoni. Kwa ni vyema zaidi ukaangalia hii video ili uelewe ni kitu gani ambacho unaenda kufocus nacho kwenye market. Sawa. Kwa hiyo hapa tutategemea zaidi setup candlestick pattern ambazo zitaform, ambazo ndio zitatuongoza sisi kitu gani cha kufanya. Lakini tofauti na hapo haipo nguvu yoyote tena. So session ndio jambo la msingi ambacho ni kipengele cha tano. Session ndio jambo la msingi zaidi. Kwa lazima uhakikishe utengeneze setup yako ionekane vizuri, iwe clear kabisa, clean kabisa. So I will expect price to move up kabla ya kureverse. Kwa hiyo eneo lolote hapa tutalichukulia kama ni eneo la kimkakati zaidi la price kureverse. Hili eneo lote hili guys, hili eneo lote hili ni eneo la kimkakati la price kuweza kureverse. Kwa make sure uko makini sana, price inaanza kureverse katika hili eneo, sawa. Price inaanza kureverse katika hili eneo, lakini pia price inaweza kureverse pia katika hili eneo. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafahamu hivyo. Session ndio itakayoamua. Ukiona session imeenda against na wewe katika hili eneo, basi subiria price reach katika hili eneo na utapata setup za price ku reverse. Lazima price reverse kabla ya kufanya continuation, kabla ya kwenda sasa katika lile wazo letu, kwa sababu long plan yetu ni pulling back either katika hili eneo au hili eneo, then baada ya hapo price ku reverse. Kwa hiyo long run yetu ambayo tuliona katika time frame ya weekly haijapotea guys. Sio kasema oh, weekly time frame tuliona kuweza kuona price ina push up. Ni kweli katika weekly time frame nafasi hiyo ipo, lakini kama katika weekly time frame price nafasi hiyo ipo, katika time frame ndogo ambayo ni time frame ya H4 ambayo mimi ninaita 4 hour price prediction and setup, inaweza kupa matokeo ya muda mfupi ya price ku drop au ku sell. So katika uchambuzi huu wa USDCAD nimemaliza. Nitatuma setup kwenye group, lakini hakikisha zaidi uangalie hii video. Pair nyingine ni pair ya EURUSD, na katika upande wa pair ya EURUSD principle ni zile zile, higher time frame direction, ambapo time frame yangu direction ni weekly time frame.
Kuna video ambazo nilifanya uchambuzi hapo nyuma kidogo, nijaribu kuelezea katika EURUSD future prediction ya hii pair, na nikaeleza kwamba hili eneo ni eneo ambalo price limerelax. Kwa hiyo baada ya price ku break ku push up ni retest, na tulijaribu kuangalia katika hili eneo pengine price ingeweza kutoa opportunity hapa ya price ku push up, lakini tukaona sellers wamekuwa na nguvu sana na wamefanikiwa kuendelea ku control market kwa muda. Kwa hiyo huwa nafahamu kwamba either price reverse katika eneo hili au katika hili eneo katikati, katika middle area hapa, sawa, kuna nafasi hiyo ya price ku reverse. Kwa hiyo sitaingia deep sana kwa sababu video zilizopita the market outlook nijaribu kuelezea vizuri katika hii pair ya USD. Kwa hiyo leo nitaelezea kidogo kwa uchache, ambapo sorry, nirudi katika time frame ya weekly, ambapo katika hatua inayofuata ni support line and resistance line katika time frame hiyo hiyo ya weekly, ambayo ni hatua ya pili. Hatua yetu ya pili ni support line and resistance line. Kwa mimi naweza kuidentify hii kama eneo langu la support, lakini pia naweza kuidentify eneo langu hili kama eneo la resistance. Sawa. So baada ya hapo nita shift kwa time frame H4. Okay, weekly time frame tunaona nini? Weekly time frame. Sorry guys, kabla kwenda katika time frame H4, katika weekly time frame lazima niangalie kitu kingine ambacho nikikisahau ingekuwa kitu kibaya, ni trend line au channel line. Trend line hapa naweza kuiona katika eneo hili la resistance, lakini pia katika eneo la support sijapata peak yoyote ya pili ambayo ingeweza kuwa confirmed, kwa maana kwamba kama price ili push up basi price ingeweza kupush down ku create, ili uweze ku create another line nyingine, basi at least upate point mbili, eneo hili la kwanza, hili eneo la pili, then usubirie price inapo push up, then itakaporudi basi uweze kuwa confirmed kwamba hii trend line yako iko sawa. Kwa hiyo kwa hapa nimepata, naweza kusema nimepata trend line moja katika eneo la resistance. Sorry guys. Kwa hiyo kwa hapa naweza kusema kwamba nimepata trend line moja ambapo ni katika hili eneo la resistance. Kwa nita shift katika time frame H4 ambapo tutakwenda kuangalia forward price prediction na kuangalia je, hiyo trend line yetu ambayo tumeona katika time frame ya weekly, je iko sahihi? Jaribu kuangalia hapa, naona kweli iko sahihi na ili price ilikuwa na move katika range. So kitu kingine ambacho naweza kukiona hapa, je, kuna trend line yoyote ambayo, kwa sababu of course kuna zile inner trend line na zile outer trend line. Kuna zile trend line za ndani kama hizi, lakini pia kuna zile trend line za nje, ambayo sasa kwenye trend line hii ya nje tunakuja kuiona katika time frame H4 kwamba imekidhi.
Sasa hii nitakuja kuwafundisha baadaye katika trend line namna gani ambavyo unaweza kudraw hizi inner and outer trend line. Sawa, inner and outer trend line. Japo kwa hapa unaweza kuidentify hii line na hii line kama channel, lakini unaweza kuidentify inner and outer trend line. Tutakuja kuangalia baadaye. Kwa hapa naweza kusema hii trend line yangu imekidhi vigezo kwa sababu moja, kwa sababu katika hili eneo ina touch zaidi ya tatu. Moja, mbili, tatu, hii ni point ya nne. Kwa hiyo baada ya hapo price haikurudi tena katika hili eneo, bali ikatengeneza new area hapa, ambapo ukiangalia price imetouch zaidi ya mara moja katika hili eneo, na baada ya hapo price ikapush up na kujaribu kuangalia ikarudi katika hii line na sio line hii. Ina maana kwamba tayari hii line au hii area ikawa imekuwa confirmed na kukawa na trend line nyingine au kukawa na, naweza kusema kukawa na zone nyingine ambayo ni ya muhimu sana katika hili eneo, na ndio maana umeweza kuona price ilipush up then ikarudi tena kwenye hii trend line, sawa? Kwa maana kwamba hii trend line market imetambua na ime respect. Sasa kitu ambacho nakifanya ni kwamba ili iweze kutengeneza nguvu ya kubreak hii lazima ipush kwenda up, then iliporudi ina maana ili break, ilifanikiwa kubreak, na kitu ambacho naweza kukiona hapa ikafanya retest kwenye market, kwa maana kwamba little pulling back katika hili eneo la trend line, japo haikurudi kama inavyotakiwa, itakiwa irudi kabisa katika hili eneo na kutouch katika hii trend line, lakini baada ya hapo tumeona kuweza kuona price ina push. Sasa kama ina push, ina maana ni ipi trend line ambayo market itarudi kui respect? Itakuwa ni hii level, sawa. Kwa moja kwa moja unasema kwamba price imerudi moja kwa moja katika hii trend line yetu ambayo ni main trend line, sawa. So kitu kingine ambacho unaweza kukiona, kama price itarudi katika hili eneo na kutouch, ina maana kwamba hii trend line yetu pia itakuwa na nguvu, kwa sababu kama price itakuja kutouch katika hili eneo kwa mara nyingine, inamaanisha kwamba price itafanikiwa kupush kwenda up katika hili eneo. We expect price kupush kwenda up. Hapa ni katika namna ambavyo unaweza kutrade na trend line. Sasa kurudi up, lazima price irudi katika previous level ambayo ni level hii. Sawa guys, hapa ni katika upande wa trend line, zile principle, lazima price irudi hapa. Kwa nini irudi hapa na sio hapa katika hii level? Sababu kubwa ni kwamba haitaweza kurudi katika hili eneo la previous level ambayo ni lower low, bali price inatakiwa irudi katika hili eneo ili iweze kufanya continuation. Kama ni ku drop down, basi inatakiwa irudi chini zaidi, lakini hili eneo lazima price irudi katika hili eneo. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu pia ukijaribu kuangalia previous level ambayo tuliweza kuiona au kuitambua katika time frame ya weekly, ni kwamba hii ilikuwa ni range. Kwa hiyo ina maana market inahitaji kurelax katika hili eneo, na kama inahitaji kurelax katika hili eneo, basi kwa maana nyingine haitapata nafasi ya kuja katika hili eneo kwa sababu market haina nguvu tena. Sawa, haina nguvu ya kuweza kudrop moja kwa moja kwa sababu imesell muda mrefu sana. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho naweza kukielewa hapa. Nimefanikiwa kuiona channel nyingine, sawa. Hii nitaita ni channel kwa sababu hii ni another bullish pattern nyingine kwenye soko. Kwa hiyo ngoja nitoe hizi line hapa ili nisikuchanganye. Kwa mfano unaweza kuona price ilikuwa ina move katika hili eneo kwa muda mrefu, lakini nao ilipofika katika hili eneo tumeweza kuona price ikimove.
Hii ni false breakout guys. Kwa nini nasema ni false breakout? Angalia price ifanikiwa kupush down, then hapa ikawa confirmed, price ka push up. Angalia ilipokuja kupush katika hili eneo, price ikafanikiwa kupush down then up. Ilipotakiwa ku reverse katika hili eneo ikatengeneza ranging kuonyesha confirmation kwamba inataka kushuka, lakini baada hapo ikawa na false breakout, lakini price ikarudi katika original direction. So we expect kwamba hii ni false breakout, na tumeweza kuona price imepush up, down, up, ikatengeneza double top, then tunaona price imepush down. Sasa katika namna nyingine ninavyoweza kusema ni kwamba hili eneo lako la range, nikiweka volume profile yangu katika eneo zima la range, nahitaji kujua nguvu kubwa ya wanunuzi sokoni ipo sehemu gani. Basi nafahamu kwamba nguvu kubwa ya wawekezaji ipo katika hili eneo. Sawa, nguvu kubwa kwenye market ipo katika hili eneo, sawa. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba hili eneo lina nafasi kubwa ya mabadiliko katika soko, na nategemea kuweza kuona price ikifanikiwa kupush kwenda up. Kwa hiyo sitategemea tena price reach katika hili eneo, kwa sababu most of the investors wako katika hili eneo hapa la katikati, na ukijaribu kuangalia price ipo katika value area low. Kwa maana nyingine ni kwamba ili niweze kupata confirmation zaidi kwenye soko kwamba price inaelekea direction ipi, ni kwamba nitahitaji kuweza kuona, ili niweze kubuy basi nitahitaji kuweza kuona, ili niweze kubuy hapa nitahitaji kuona price ikibreak katika hili eneo na kuretest, then price kupush up. Kwa hiyo baada ya kuweza kuona price imebreak hii line ambayo ni ya muhimu sana, basi mimi nitaweza kuingia, nitakwenda kubuy. Kwa hili eneo pia ni eneo ambalo natakiwa nisubirie confirmation. Ni eneo ambalo ni la muhimu sana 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 kwangu sokoni. Kwa hiyo kitu ambacho nitaenda kukifanya, nitakwenda kupunguza chart. Sawa, kupunguza huu uchafu, sababu naamini kwamba huu uchafu hautakusaidia chochote, lakini kwa kukuelewesha nafikiri unaweza ukaelewa kwamba kitu gani ambacho nimekifanya. Kwa wewe ambao utakuwa umeangalia hii video utakuwa umejifunza, lakini kwa yule ambaye atakuwa ameangalia hii chart hatakuwa amejifunza chochote, kwa sababu baada ya hapo naenda kuzitoa hizi chart na zinakuwa hazina umuhimu tena kwangu, kwa sababu nilichokuwa nahitaji ni kupata clear setup ambayo ndiyo ambayo itakwenda kuamua nini cha kufanya sokoni.
Kwa hii guys, hii ndio inakuwa inakamilika setup. Na setup mara nyingi huwa ina base na session. Setup inaweza kuwa extended kwa maana kwamba kama kabla price, inamaanisha kabla session yake haijafika, price ikaendelea kupush down, ina maana kwamba nitaendelea kupunguza eneo langu la risk. Sawa? Kwa sababu mpaka eneo hili, ina maana kama price itaanza kupanda katika eneo hili na session yangu imefika, basi moja kwa moja nitajua kwamba price inatakiwa kupush kwenda up. Kwa hiyo setup mara nyingi inakuwa extended kulingana na session. Kama session yako haijafika na price imeenda against na direction yako, kwa mfano mimi na expect sawa, price kupush kwenda up, lakini price inaweza ikaanza kwanza kwa kupush down, kitu ambacho kwangu sio kibaya kwa sababu session yangu haijafika. Kwa hiyo nita extend, ina maana nitakuwa naongeza reward lakini napunguza risk. Ina maana kama price itafika eneo hili na ikanionyesha first shoulder, then ikapanda ikashuka tena ikanionyesha second shoulder, ina maana kwamba mimi nitaingia na eneo langu la risk litakuwa ni dogo sana. Sawa. Kwa ndicho ambacho nakifanya, unaandaa setup mapema kabla ya session, na session inapofika basi unakuwa unaweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. So guys, kwa hapa naweza kusema kwamba kwa uchambuzi wa leo nimeishia hapo. Nafikiria baadaye session ya New York session tutafanya uchambuzi wa GBP Japan Yen kama ambavyo nimeahidi, sababu tumekuwa na USDCAD na EURUSD. Kwenye session ya jioni tutaangalia namna gani ambavyo GBP ina move. Kwa wale ambao mnaangalia hii video guys, na kwa wale ambao mko kwenye channel yangu ya Telegram, zipo na channel zaidi ya tatu. Channel ya kwanza ambayo ni free, ambayo most of the time huwa na post mara moja moja setup. Lakini kwa wale ambao tayari wameshalipia training, hizi setup zinapatikana kila siku, na kwa siku natuma zaidi ya setup 3 mpaka 4 za pair tofauti tofauti na uchambuzi tofauti tofauti. Kwa wale ambao mko kwenye free channel, jitahidini sana upgrade. So guys, nawashukuru sana na nawatakia jioni njema. Kwa wale ambao hawajasubscribe YouTube channel yangu, please guys subscribe my YouTube channel na hakikisha una share na kucomment kama una swali lolote unataka kuuliza, kama una uchambuzi wote, kama una maoni yote kuhusiana na pair tofauti tofauti, basi uliza nami nitakwenda kukujibu katika comment.
Hakikisha una subscribe our YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza alama ya kengele, like, comment na share pia, ili uwe wa kwanza kutazama video zetu pindi zinapowekwa.